Tuko kwenye zoezi la ukaguzi wa watu wote wanaofanya shughuli za usajili wa line za simu hapa Mbeya, na lengo la ukaguzi huu ni kuhakikisha wote wanaofanya usajili basi wanatimiza yale matakwa na taratibu za usajili zinazotakiwa kwa mujibu wa sheria, lakini pia kanuni za usajili wa line za simu za mwaka 2018. Na haya yanafanyika ili kuhakikisha kwamba huduma hizi za mawasiliano zinakuwa salama zaidi. Na eneo mojawapo la mwanzo kabisa la kuhakikisha usalama wa huduma za mawasiliano ni kuhakikisha usajili wa line za simu ambao ni mzuri. Ndio maana tupo pia kwenye usajili wa alama za vidole kwa njia ya kielektroniki kwa kutumia alama ya vidole, lakini wawezeshaji wakubwa sana wa usajili wa line za simu ni wale wanaofanya usajili wenyewe. Kwa hiyo lazima wanaofanya usajili huo wawe wamethibitishwa na makampuni husika na wana authorization ya kampuni husika, lakini pia wawe kwenye maeneo ambayo ni rahisi hata mwananchi aliyefanyiwa usajili kuweza kulifaa na amefanyia usajili wapi. Na hii ni muhimu sana tukizingatia kwamba saizi sekta ya mawasiliano, mawasiliano ya simu yanatumika kwenye shughuli nyingi sana, na watu wengi pia wametapeliwa kupitia huduma za mawasiliano, na wakati mwingine mawakala wasio waaminifu wameshiriki kwenye masuala haya. Sasa kuna mawakala, imebainika uwepo wa mawakala ambao hawajathibitishwa na makampuni husika, na nimeshuhudia pia kwamba watu wengi ambao tumewazungukia pia hawadhibiti, hawana ile kithibitisho cha mtoa huduma, na hilo ni kosa kwa mujibu wa sheria, na adhabu yake ni faini ya milioni 7 na jela miaka 2 au vyote kwa pamoja. Lakini pia katika kuhakikisha kwamba usajili unafanyika vizuri na Mamlaka ya Mawasiliano kama msimamizi wa sekta ya mawasiliano, ndio maana tunafanya haya pamoja na kuhakikisha hawa wanaofanya usajili wanatimiza matakwa ya kisheria na wanafuata taratibu zinazotakiwa, lakini pia makampuni nayo yanatimiza wajibu wao, wajibu wa kuhakikisha wakala wanaoweka unatimiza vile vigezo na zile authorization wanazozitoa basi wamehakikisha basi kwamba mwisho wa siku huyu mwananchi anayepata huduma za usajili atapata huduma zilizo salama, lakini huduma zilizo bora na kwa usahihi.